Pia akiendelea hivyo ataenda mbali. Amen. Kwa sababu Mungu anaenda kulingana na tamanio la moyo wako na jinsi umejitolea kwake. Haleluya. Bila kupoteza wakati, kwa sababu ya wakati, ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi. Kuna mtu anasema ni mara ya kwanza katika nyumba ya Bwana. Unaweza ukainua mkono wako ulipo tu tukaweze kukaribisha rasmi mahali hapa. Haleluya. Kama hakuna, kuna yule amekaa hajakuwa nasi kwa muda mrefu kama vile wiki 3 hata 2 ama mwezi, unaweza ukainua mkono wako. Haleluya, hapo ulipo. Na kama hakuna, kuna jambo Bwana ametenda katika maisha yako, unataka ushuhudie matendo ya Mungu. Haleluya, karibu sana, na kwa muda mfupi kwa sababu ya wakati, na itakuwa ni baraka. Karibu.
Bwana asifiwe. Namsalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda wiki zote hata nilifika siku na leo pamoja na watoto wangu. Bwana asifiwe. Lakini nilipofika tarehe 1 nilikuja kanisani, niliporudi nikapigiwa simu kuwa mwanangu yuko Marekani wa karibu na mwisho, ameenda kujifungua na miezi ilikuwa bado, damu ilikuwa zamwaika sana. Bwana asifiwe. Nimeingia tu nyumbani na kuchukua bagi langu nikatoka na nimeanza kuomba. Nilipofika huko na mtoto wangu yuko hai na mtoto yuko hai. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nikimuomba ananisikia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bado yuko huko wodi. Nashukuru kwa sababu mtaendelea kuniombea na hivi Jumatano narudi huko, yuko karibu kutoka. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu maombi yangu nikiomba Mungu ananisikia. Ninampa asante na shukrani kwa sababu ananitendea mambo ya ajabu hata pale nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mengi, ni hayo machache. Mungu awabariki.
Hallelujah. Hakika hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu unapoenda kuomba. Hallelujah. Kwa sababu ukimuomba lolote anatenda. Amen. Yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Basi naamini tumefika hapo hivyo, na wacha tuende moja kwa moja katika ratiba ibada zetu jinsi ilivyo. Monday kesho ni Jumatatu, hakuna mengi huwa yako mahali hapa. Jumanne ni siku ya kina mama, patikana mama mida saa 9 ujumuike na wamama wengine kwa ushirika huo, itakuwa ni baraka sana. Wednesday ni siku ya maombi ya lisali moja baada ya kazi saa 12. Fanya bidii upatikane kwa hayo maombi, itakuwa ni baraka kwako. Thursday ni ushirika kwa watu wote, mida ni saa 10 pale, patikana kwa ushirika huo, ni ushirika wa baraka mno. Utapokea neno na sifa, utatoka ukiwa umebarikiwa. Friday pale, Ijumaa ni siku ya maombi saa moja baada ya kazi saa 12. Tafadhali pata nafasi ufike katika hayo maombi. Unaweza ukachukua pia wakati wako kama kuna jambo linalohitaji katika maisha yako. Vile tulisikia neno linasema kiu na njaa, tutafute hiyo kiu iwe ndani yetu, na kufunga ni mojawapo ya kuchochea hiyo kiu na njaa. Naweza ukachukua hiyo nafasi, naweza ukachukua saumu yako, na pia Mungu anaweza kuona akaingilia kati na kutenda jambo katika maisha yako, itakuwa ni baraka unalohitaji. Siku ya Saturday kama leo, siku ya Saturday kama jana, kuna watu walikongamana hapa tayari kufanya kazi hii. Ukiona ni kusafi, kuna watu wamechukua wakati wao, nao unahitaji kuwa mmoja ambao unahitaji kupatake hizi baraka. Tafadhali fanya bidii ukafike mahali hapa na ukaweze kuchukua, uwe the one of partake of these blessings. Itakuwa ni baraka sana kwa maisha ya yule ambaye anakuja kufanya kazi hii. Na siku ya Sunday ni watu wanaanza kukongamana hapa saa 12 asubuhi, masaa ya asubuhi pale. Ni kazi tu inayochukua muda kama masaa 2 hivi, na watu wanamaliza wanaenda manyumbani. Sunday huwa tuko na morning glory, watu wanakuja. Hata leo kulinyesha, lakini watu walikuja kwa hayo maombi. Maombi ya baraka, pengine unakosa baraka zako muhimu sana, aidha kama ungekuja kwa hayo maombi. Naye fanya bidii maombi yasikupite. Ni maombi tu ya lisali moja na saa moja watu wanaenda manyumbani kujitayarisha kurudi kwa ibada kuu inayoanza ngwananga saa 3 kamili. Hakikisha saa 3 ikifika, especially ukiwa ni kijana, maana hiyo ibada inatikiwa kwa niaba ya vijana. Tafadhali, kwa sababu tunahitaji vijana wawe Wenye kuamka na mapema zaidi kufika mahali hapa, ili hata wengine wakija wapate kijana ameamuka, amechangamka. Haleluya, yuko mahali hapa tayari. Kwa hivyo saa 3 kila mmoja afanye bidii awe anaweza kupatikana kwa hii ibada, na tuendelee kuokoa wakati. Kama leo inakuwa ni baraka, ni ibada tu inachukua kama lisali moja, tunaingia kwa ibada kubwa kama vile mnavyoona hivi leo. Basi ibada zetu zimefika hapo hivyo, na Mungu awabariki na awatende mema. Imefika saa tunahitaji kusikia neno la Bwana, kwa maana mengine yatapita, lakini hili neno tu siku zote litasimama na wewe ambalo utakalolijua. Basi sote kwa pamoja tusimame tumkaribishe askofu mtumishi wa Mungu aje tupatie neno la baraka katika maisha yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tumpigie makofi.